Hii ni Bonga Bonga. Unataka kubonga? Basi unabonga kuhusu nini? Leo mimi nabonga kuhusu Peter Msigwa. Nikicheki katika mitandao mingi ya kijamii kuna issue ambayo inazidi kutrendi sana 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 kumuhusu Peter Msigwa, ambaye huyu ni mbunge kutoka Iringa. Mbunge huyu aliandika katika peji yake ya Instagram mara baada ya binti ama dada mmoja kujitokeza na kusema kuwa Peter Msigwa alitelekeza mtoto, na habari hizo ziliandikwa katika mitandao ya kijamii na Peter Msigwa alibahatika kuziona, then baada ya kuziona akadondosha ujumbe mzito sana katika ukurasa wake wa Instagram. Katika ukurasa wake wa Instagram, Peter Msigwa aliandika ujumbe ufuatao: kuna propaganda za makusudi kujaribu kunichafua kuwa nimetelekeza mtoto da. Kama huyo mama ambaye jina lake limehifadhiwa, namtaka ajitokeze pamoja na mtoto niliyemtelekeza. Kwa sasa nipo Dodoma bungeni. Anaweza kunipata kupitia spika wa bunge au katibu wa bunge au kiongozi wa kambi ya upinzani bungeni. Namba yangu ya simu ni hiyo hapo. Aliandika namba yake ya simu katika peji ya Instagram. Akaendelea na kusema, kama ikithibitika kuna mtoto nilimtelekeza, nitajiuzuru ubunge. Peter Msigwa, the MP for Iringa. So huo ni ujumbe ambao aliandika Peter Msigwa katika ukurasa wake wa Instagram kuonesha ni jinsi gani ameguswa na jambo hili. Lakini pia kuna channel moja YouTube ilimtafuta Peter Msigwa na alifunguka mengi kuhusiana na issue hii, na alikubaliana kuwa kama issue hii ikigundulika kweli alimtelekeza mtoto, basi Peter Msigwa atajiuzuru ubunge wa Iringa. Lakini pia kuishia hapo, akasema kuwa kama ikigundulika pia ni uongo kuhusiana na issue hii, basi hatua za kisheria atazifata ili kuwawajibisha wale wote ambao walitaka kumchafua ama kuzifanya hizo propaganda kuwa trending kama ambavyo zina trend hivi sasa. So hayo ni mambo ambayo yalimtokea Peter Msigwa, ambaye pia huyu ni mchungaji kutoka Iringa na ni mbunge pia wa pale Iringa mjini. So una maoni gani juu ya issue ambayo imetokea kwa Peter Msigwa, ama una mtazamo gani juu ya issue ambayo inaendelea kule Dar es Salaam, wa dada wa mama kwenda kujitokeza na kudai kuwa wametelekezwa na watoto wao na hivyo wanahitaji msaada kutoka kwa RC Makonda? Na kitu kimoja ambacho kinafanyika kule ni kwamba watoto ambao wote wametelekezwa wanapimwa DNA, then wanaitwa wale wa baba waliowatelekeza wale watoto, na pia wao wanapimwa DNA, then ikigundulika hatua za kisheria zitafuata juu ya kuwasaidia wale wadada au wamama ambao wametelekezwa na wanaume wao. Ni hivyo yani. Hii ni Bonga Bonga, ulikuwa na mimi EDDY Eddie. So tukutane mpaka time nyingine ambapo nitakudondoshea trending nyingine ambazo zinaendelea kumake headline katika mitandao ya kijamii na duniani kote kiujumla. So share. Subscribe sasa katika ukurasa huu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu iliyo chini ya video hii, na mara baada ya kubonyeza subscribe button itakuja alama ya kengele ambayo utabonyeza mara moja tu na utakuwa umeturn on post notification, hivyo taarifa zote ambazo utakuwekea katika ukurasa huu utakuwa wa kwanza kuzipata. Enjoy.